Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu pendwa ya Gospel Land. Leo nataka tuzungumzie ishu ya dini moja duniani kote na mpango wa dunia wa kuifanya dunia itawaliwe na mtawala mmoja na mambo kama hayo. Hii ni kwa sababu ya kutimiza neno la Mungu. Lakini nataka nikupe update wewe mtazamaji ya kwamba huo unajua kwamba sisi hapa duniani ni wapitaji tu, wenyeji wetu huko mbinguni, na hapa duniani kuna mambo ambayo yanafanyika kwa siri yanayoonekana ni mema na yanakuja yanatokea kabisa katika hali ya kimwili, lakini baadaye yana mpango mwingine mkubwa nyuma yake. Ni mambo yanayoonekana ni mema, lakini nyuma hayo mambo kuna mpango mkubwa sana wa kumuinua yule mpinga Kristo. Abrahamic Family ni mpango wa dunia wa kufanya dini zote ziabudu mahali pamoja, na hiki ndo kile kipimo cha dunia kufikia kuwa na dini moja. Huko Abu Dhabi, Papa Francis na Ahmed walisaini mkataba wa dini tatu ziabudu mahali pamoja, kwa maana ya kwamba Waislamu, Wakristo pamoja na Jewish. Ko wamejenga huko majengo matatu na ni sehemu ambapo watakuwa wanakusanyika pamoja. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 17, huyu ndiye tunamuita yule mwanamke ambaye anaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17, anaonekana ni kahaba. Ni dini ambayo itaanzishwa kipindi cha mwisho, ambayo itakuwa inajumuisha dini zote, itazikusanya dini zote kwa mahali pamoja. Hebu tumsikilize huyo mwanamke anavyozungumza kuhusiana na hili.
Faith unites people, and that's why we are inviting everyone to come here to build new connections, share new experiences, and also come on a common ground. Apart from being a place of coexistence, this is a place for all the three faiths, Judaism, Christianity, and Islam, to come and practice in their dedicated houses of worship. That's why we have a synagogue, a mosque, and a church that you will be able to see today. So the Abrahamic family house gets its name from Abraham, who's considered to be the father of all the three faiths alike.
Nadhani utakuwa umeelewa mpenzi mtazamaji, na sasa utazidi kuangalia video, itakuwa inaonyesha kila mahali kulingana na jinsi nilivyozichambua hizi video. Itakuwa inakuonyesha kanisa, itakuwa inakuonyesha msikiti, itakuwa inakuonyesha pia sinagogi kwa niaba ya Wayahudi. Huko Abu Dhabi ndiko yalikojengwa haya majengo, na ni mpango asili ambao unakuja, ambao utaifanya dunia iwe na dini moja, iwe na serikali moja, iwe na mtawala mmoja, iwe na jeshi moja. Kwa nini mambo haya yanatokea au kwa nini vitu hivi vinatokea? Kwa sababu inaonekana kwamba kuwa na mipaka mipaka, kwa maana ya kwamba kuwa na serikali zenye mipaka mipaka kunaleta machafuko kwenye mipaka. Sasa watasema ili tuondoe machafuko katika mipaka, mauaji yasiwepo, inabidi tuwe na mtawala mmoja. Ni jambo jema, litaonekana jema mwanzoni linapoanza, lakini kadri linapoendelea ndipo unakuwa ni utungu wa kumuinua yule tunamuita yule asi au ama mpinga Kristo. Lakini pia kisiasa, wataona siasa zinaleta machafuko sana. Sasa inabidi tuwe na mtawala mmoja ambaye atasimamia dunia nzima, lakini nyuma yake kuna asili ya kumuinua pia yule mpinga Kristo. Lakini pia watataka jeshi moja pia, watasema kuwa na mgawanyiko wa majeshi hapana, tunataka one world order government, yani dunia yote ambaye atakuwa anatoa order za kijeshi awe mtu mmoja pia, ili kuondoa machafuko na nini. Lakini pia kutakuwa hakuna passport, wataondoa passport. Nadhani hicho utakielewa. Yaani ni mpango ambao upo sasa. Yale mambo ambayo yalikuwa yanatabiriwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 kwamba kuna kahaba. Kahaba manake ni mwanamke mzinzi, na pale inapozungumzia kahaba inazungumzia habari za kanisa. Tena inazungumzia kwamba yule kahaba ana vichwa saba na pembe 10. Vichwa saba ni nini? Vichwa saba ni tawala zile ambazo zilizokuwa zinaunda huu utawala utakaokuja. Nilishazungumza katika kitabu cha Danieli, nilizungumza kwa habari ya falme Tano zile zilizozungumziwa pale, lakini falme ziko saba. Wa nane ndio unaokuja ambao utakuwa ni ufalme wa mpinga Kristo, kwa maana ya kwamba falme saba zimeisha pita, imebakia ufalme mmoja ambao ni ufalme wa nane. Kwa kuchambua kwa ufupi tu unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Daniel sura ya 2, unaona ile sanamu ya Nebukadneza. Nadhani ukiangalia vitabu vya Ufunuo na kwenye uchambuzi wangu unaweza ukapata habari za hizo falme saba. Kwa hiyo umebakia ufalme wa nane ambao ni ufalme wa mpinga Kristo. Na ufalme huu unakuja kwa njia gani? Ufalme huu utakuja kisiasa na kidini. Kidini ndo huyo kahaba sasa ambaye tunamwona amekalia, yuko juu ya maji, lakini pia ana vichwa saba na pembe 10. Vichwa saba ni zile falme sasa nimekwambia ziko saba, zile falme saba ndo vichwa saba, pembe 10 ni falme sasa ambazo zitamuinua baadaye, ambazo sasa kwa saizi watu wanasema ni Rumi iliyofufuka au vidole 10 kwenye ile sanamu ya Nebukadneza. Falme saba ni zile ambazo zilizopita, ambapo tunajua kulikuwa kuna Misri, kuna Ashuru, kuna Babeli yenyewe, kuna Wamedi na Uajemi, kuna Uyunani, kuna Rumi, afu ndo kuna Rumi iliyofufuka pia. Ndivyo hivyo, hizo ndizo falme ambazo zipo pale. Sitazifafanua sana kwa leo, ila elewa kwamba ufalme wa nane unakuja kidini, unakuja kisiasa ili uwe na nguvu, na wataanzisha dini moja ambayo hiyo dini itajumuisha, itazikusanya dini zote duniani waabudu pamoja. Wayahudi kwa mfumo gani? Wanasema kwamba sisi sote ni asili moja, sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja, sisi sote tumetoka sehemu moja kwa Ibrahim. Sasa kwa nini tupigane? Kwa nini tuwe na matengano? Kwa nini tuwe tofauti? Watataka wakusanyike. Ndivyo tunaliona hili jambo limeanza kwa mpango huu huko Abu Dhabi. Wamejenga matempo matatu, kuna mosque, kuna synagogue na kuna church. Zote ziko mahali pamoja. Ni mpango wa kutaka dunia iwe kitu kimoja kidini. Baadaye watakuja kuikusanya dunia iwe kitu kimoja kisiasa, kiuchumi pia dunia iwe kitu kimoja. Mpango wa New World Order unakuja. New World Order ni nini? Ni one order government. Dunia yote inatawaliwa na mtu mmoja, na ndipo atakapoinuliwa yule asi. Ni lazima dunia itengenezwe kuaccommodate uwezo wa mtawala mmoja kuitawala dunia yote, na ndo mpango uliopo saizi, kidini na kisiasa na kiuchumi. Hivi vitu vinafanyika kwa nguvu sana. Sasa tunaposema kwamba hapa duniani sisi si wenyeji, ni wapitaji tu, watu wanakuwa hawaelewi. Sasa nakupa hizi update ili ujue dunia inaenda wapi, wewe kama Mkristo, ili ujue maisha haya yanaelekea wapi. Kuna vitu ambavyo vinafanyika usiku na mchana, kuna watu ambao hawalali. Wewe fikiria saizi hii Rumi iliyofufuka inafanya kazi kwa nguvu sana. Yaani wewe fikiria hata kijiji, hata kitongoji chako saizi kiko kwenye ramani. Ni kwa nini wanataka waiweke dunia iwe, tunaiteje? Wanataka waweke dunia as a single village, yani dunia iwe kijiji. Kwa nini wanataka iweke hivyo? Kwa sababu mpinga Kristo sio Mungu. Unajua Mungu yuko kila mahali, ila mpinga Kristo sio Mungu, hawezi kuwa kila mahali. Sasa atatumia teknolojia ya kiwango cha juu sana, cha juu sana, ili aweze kuitawala dunia. Lakini si kuitawala tu, lakini kipindi hicho ambacho watu watakuwa wanapigwa chapa ya kuto kuuza wala kununua, aweze kuwafikia kila mmoja mmoja, na dunia iweze kuaccommodate hicho kiwango cha kuto kuweza kununua wala kuuza. Na haya mambo yote ni utungu wa dhiki kuu, ni utungu wa kuja kwa dhiki kuu ambao tunaizungumza kila siku kwamba dhiki iliyo kuu inakuja. Sasa saizi kupo mpango wa dunia iabudu mahali pamoja, dunia iwe pamoja, ndo huu unakuja. Sasa utakuja mpango mwingine wa kufanya kitabu au Biblia ipotee au Biblia isiwepo, kwa sababu wanasema Biblia ina kejeli.
Kwa sababu si unajua Biblia inakataza baadhi ya vitu kwamba usiabudu jua, usiabudu sanamu, usiabudu nini. Sasa ili watu, hii dini iwe na nguvu, huyu kahaba awe na nguvu, ni lazima walimove, watoe yale maneno ambayo yanaleta utofauti wa kimadhehebu, utofauti wa kimadhehebu na utofauti wa kidini. Wataleta kitabu ambacho kinaungana na wote, kwamba sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja, sisi wote watoto wa Ibrahim. Kwa hiyo wataleta kitabu ambacho kinaunganisha dini zote. Lakini kumbuka Biblia yenyewe inajitenga. Ndio Ibrahim alibarikiwa, na watoto wake wote walibarikiwa, watoto kutoka kwa Ketura, watoto kutoka kwa Sarai, watoto kutoka kwa yule kijakazi wa Sarai, walibarikiwa wote. Lakini tunayemjua ni wa ahadi ni mmoja tu, ni Isaka. Na ndio maana unaona ukisoma kitabu cha Mwanzo, nadhani naweza nikakufunulia uone ahadi zilipotokea kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza, kuanzia sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaona Ibrahim anaahidiwa kuwa taifa kubwa, kubarikiwa. Lakini pia si kwa Ibrahim tu, angekuwa amemwahidi Ibrahim tungesema kwamba basi hata watoto wa Ibrahim baraka, tusingejua ni yupi ambaye atapitisha baraka. Tunaona Mungu ili kuthibitisha kwamba Ibrahim amemchagua, lakini baraka zitapita kwa Isaka. Tunaona Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 4, Mungu anarudia tena zile zile ahadi za kumwahidi kwamba Isaka atakuwa taifa kubwa, atabarikiwa, kwake ndiko atakopita Kristo au atapita Masihi, au uokovu wa dunia nzima utapita kwake. Hakuishia tu kwa Isaka, lakini tunaona tena kwa Yakobo. Ukisoma Mwanzo 28 sura ya kwanza, Mungu anamtangazia Yakobo kuwa yeye ni baraka ya dunia nzima, watu wote watabarikiwa kupitia yeye. Akusema kwa Ishmaeli, akusema kwa watoto wa Ketura. Kwa sasa hao hapo wanataka wakusanye, watoke kwenye Biblia, watoke kwenye ule mpango wa Mungu ambao Ibrahim alibarikiwa kupitia Isaka na Yakobo. Wanataka waulete mpango wa kwamba Mungu ni Mungu, anabariki kila mtu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Wanataka watoe mipaka ya dini, na huu ni mpango wa wanadamu, na ndo huu ambao unadhalisha dhiki kuu, unamleta yule asi, unamleta mpinga Kristo. Ukianza kuangalia watu wote, watoto wote wa Ibrahim walibarikiwa, wakina Ketura walibarikiwa, tunaona Waarabu nini na sehemu zingine zote, kwa maana kwamba Waislamu na nini na sehemu zingine zote zimebarikiwa. Watoto wote wa Ibrahim walibarikiwa kama Mungu alivyoahidi, baraka za kimwili. Lakini kiroho atakayepitisha agano la Mungu alikuwa ni Isaka. Atakayepitisha mpango wa Mungu alikuwa ni Isaka. Na kama mistari hiyo niliyokusomea, unaweza ukasoma kwenye Biblia ukajua mwenyewe. Sasa ni mpango wa dunia kuifanya dunia iwe kijiji, lakini pia kuwafanya watu waabudu mahali pamoja na kuibadilisha. Ndo tumeona kuna makanisa ya shetani nini. Kuna kipindi Biblia itafutwa, itakuja Biblia mpya. Kuna mhubiri mmoja pia anahubiri anasemaga kitabu hiki anaitukana Biblia kwa kukejeli akisema kina uozo, kitakuja kitabu kingine. Ni kweli yule, yani ajenda za siri au secret societies wameandaa kitabu kingine ambacho kitawakusanya watu pamoja. Na kama wewe ujiwekei hazina ya neno la Mungu katika moyo wako, utaingia kwenye huo mkumbo, utaingia kwenye sita sita, utapigwa sita sita, utaingia kwenye kumkana Mungu, utaingia kwenye Ndio maana tunasema wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, wakati ambapo neema ya Mungu iko wazi, wakati ambapo maneno ya Mungu yenye asili na uwezo wa kumkomboa mwanadamu yanahubiriwa ni sasa. Dunia inafanya mipango yake kwa siri, na mipango hii inakuja kwa picha nzuri, kwa kusema kwamba inaleta amani, tumekuja kuleta amani, tumekuja kutoa barriers, kutoa kule kutokuelewana. Watu watafurahi kwa sababu ni mipango ambayo inaonekana kibinadamu, kimwili ni mizuri, lakini nyuma yake kuna asili ya mtu ambaye atainuka ili aabudiwe badala ya Mungu. Na huyo mtu atakuwa ni muovu, atakuwa anaua, atakuwa anaharibu, kutokana na kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na kuanzia sura ya 6 pale inapoanza dhiki kuu, utaona mambo kama hayo. Na huyu ndiye atakayeingia mkataba na taifa la Israeli kwa kipindi cha miaka 3.5.
Atawajengea na hekalu pale Yerusalemu. Lakini pia baada ya kuwa na uhusiano mzuri na Israeli, baadaye atataka kuabudiwa, ndipo Waisraeli watavunja mkataba naye, ndipo itakapoanza dhiki kuu, dhiki ambayo mwanadamu yoyote hataiweza kuistahimili, kipindi ambacho watu watalaani matumbo ya mama zao, watalaani kwa nini walizaliwa, watawatukana mama zao, kwa nini waliwazaa, kwa nini waliwaleta duniani, kwa sababu tu wamemkataa Yesu, wamekataa kipindi hiki cha neema ambacho injili inahubiriwa kwa uwazi. Sasa tumeona huko Abu Dhabi kanisa limejengwa, sinagogi limejengwa kama linavyoonyeshwa, huo ni msikiti, lakini pia kuna sinagogi, kuna kanisa kama inavyoonyesha kwenye video hizi, unaweza ukawa unaona. Sasa haya mambo ni mambo ambayo sasa yanakuja physically. Unajua kuna ile ambayo tulikuwa tunahubiri tu kwamba kitatokea hiki, kitatokea hiki. Sasa hizi ni physically. Sasa hizi kuna mpango mkubwa wa kuifanya dunia iwe cashless society. Yani usitembee na pesa shilingi ambazo tunatembea nazo mfukoni, hapana. Wanataka iwe ni pesa za kuchanja, cashless society, na ndio inaandaa mpango wa watu kupigwa chapa, ambapo utakuwa na chip, microchip, tunaita microchip. Kwa hiyo bila microchip hiyo ambayo utakuwa unapigwa huwezi kuuza wala kununua. Ndio hiyo tunaita 66, namba ya yule mnyama, hesabu ya jina lake. Nadhani hapo utakuwa unaelewa. Ni mambo ambayo sasa yanaonekana yanakuja kwa kasi sana. Ukiona watu wengi swala la dini moja, swala la watu kuabudu mahali pamoja, wamelichukulia kwa furaha, wamelifurahia, ni lizuri. Ndivyo watakavyokuja yule mpinga Kristo, watamfurahia, wataona ni mzuri, kwa sababu atafuta madeni ya nchi zote. Kwanza dunia yote itakuwa inatawaliwa na yeye. Kwa hakuna atakayekuwa anadaiwa, watu watalipiwa madeni, watu yani kutakuwa kuna wepesi wa maisha ambao atauleta, wepesi wa maisha ambao atauleta, watu watamkubali, watu watamfurahia. Baadaye atageuka, atataka kuabudiwa. Wale ambao walimfurahia, wengine ambao walimuona ni mzuri, ni mtawala huyu, ni mwanadamu, mpinga Kristo atakuwa ni mwanadamu, lakini atakuwa full of demonic, full of satanic, atakuwa ni shetani full. Kwa wale watakaomfurahia, atakuwa ni mtawala wa kiserikali, pia atakuwa ni mtawala wa kidini. Wale wataomfurahia watachukua ile mark namba yake, watakuwa wakifanya kazi pamoja naye. Lakini miaka 3.5 ghadhabu ya Mungu itaanza kushuka juu yake, amani itatoweka duniani na mambo ya ajabu, dunia itaharibika. Lakini yeye ataandaa mpango au mradi wa kuwapiga watu chapa na kuwalazimisha watu wamwabudu yeye kikatili, na usipomwabudu unachinjwa. Nadhani kwa hii haya machache ambayo nakuelekeza ndugu yangu, yakupe hamasa ya kumpokea Yesu, yakupe hamasa ya kujua kwamba sisi hapa duniani ni wapitaji tu, wenyeji wetu huko mbinguni. Kwa sababu baada ya maisha ya kipindi cha dhiki kuu, kipindi cha mpinga Kristo na nabii wa uongo, kuna maisha mengine ambayo ni ya jehanamu milele. Unajua watu wa shetani hawatakuja kupata raha kama nilivyokuambia. Miaka 3.5 yatakuwa ya amani, lakini 3.5 ile Mungu atashusha ghadhabu juu ya dunia yote. Dunia yote itaingia kwenye tabu isiyo ya kawaida. Si watu wa Mungu, watu wa Mungu watakuwa wanateswa na mpinga Kristo, lakini watu wa mpinga Kristo watakuwa wanapigwa na mapigo ya Mungu mwenyewe ambayo tunaita ni baragumu na vitasa na mambo mengine mengi ambayo yatatokea kipindi hicho, ambacho tunaona maji hayatakuwepo, maji yatageuka damu, hali zitabadilika, jua litashuka, yani vitu vingi, dunia itaharibika, itapoteza mpangilio, kutakuwa hakuna kulima tena, hakuna kuishi tena, dunia itakuwa sio mahali salama pa kukaa, kama vile mpinga Kristo alivyowaahidi watu wake. Kwa maana shetani ni mwongo na baba wa uo, ko atawadanganya watu, lakini watu watapita kwenye tabu kuu. Ko okoka leo ndugu yangu, mkubali Yesu wakati wa taabu na kuja usioweza kupata wokovu mahali popote. Mungu akubariki kwa hayo mambo machache. Amen. Hapa shida si wote wana wa Ibrahim. Hapa shida ni yupi wa ahadi? Wapi ambapo tuliahidiwa kwamba uokovu wetu utapita? Yupi ambaye Mungu aliandaa mpango wake kwamba yeye atatembea naye na agano lake litapita kwake? Hilo ndo sahihi, hilo ndo la kulifuata. Huko ndiko ambako inatoka dini safi, huko ndipo linapotoka dhehebu safi, huko ndiko wanakotoka wana wa Mungu ambao kwenye Yohana 1:12 inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Asili ya Mungu na mpango wa Mungu Ni kwa wale watu ambao Mungu anatembea nao. Tumemwona alitembea na Isaka, akatembea na Yakobo, akatembea na Ibrahim mwenyewe, akatembea na wale Israeli. Katika Israeli akamchagua Yuda, na katika Yuda tumepata wokovu. Kwa hiyo masuala ya dini zote zikusanyike ni mpango mwingine wa shetani.